Ni mtu gani ambao kwamba ni lazima afunge? Muislamu awe amebalighi, yani amekalifishwa na sharia, ana akili, amebalighi, aweza kufunga. Yani mgonjwa, magonjwa kuna aina mbili. Kuna magonjwa yahtamil kupoa, yani kuna uwezekano kupoa. Huyu siku ile ugonjwa ukimshika atakula. Kuna na magonjwa kama yale hayatarajiwi kikawaida. Kikawaida hayatarajiwi, lakini hakuna magonjwa hayatarajiwi yani Mungu ashindwa kukupoza, hakuna. Lakini kikawaida magonjwa kama haya kikushika ndio basi we mpaka kufa nayo. Sasa hapa mwanzo kuna umuhimu mmoja. Ni lazima yule atakayekuambia kwamba wewe hufai kufunga awe ni daktari muaminifu, Muislamu, ajua umuhimu wa saumu. Isitosheke tu kwamba Dr. Abdallah, sijui Dr. fulani, sijui Dr. Zudini, ajua umuhimu wa saumu. Pengine daktari mwenyewe alikwambia wewe usifunge, yeye halifungi. Ile daktari lenyewe halifungi. Sasa wewe utalisikiliza daktari kama hilo? Manake wajua sisi saa nyingine husingizia madaktari. Daktari ananiambia nisitie maji. Ulimwambia kwamba wewe lazima utawadhe? Sikumwambia. Sasa so mwenyewe daktari mwenyewe pengine haswali, lakini daktari anayeswali ajua kuna kutawadha, atakwambia bwana, wakati wa kutawadha fanya bidii, ikiwa itawezekana usifungue ile bendeji sawa, lakini ikiwa haiwezekani waweza kufanya nini? Kufungua. Sasa daktari akwambie najua kuna Ramadhani, ni muhimu kufunga na haifai mtu kuwata saumu, lakini kwa hali hii sukari ulionayo au kwa presha hii ulionayo au kwa maradhi haya ulionayo ni kuriski wewe kufunga. Nafikiri mmenifahamu hapa. Ama maradhi ambayo kwamba huyu ambaye mwenye maradhi hatarajiwi kupoa, huyu automatically atagura katika kwamba yeye ni lazima kufunga. Sasa itakuwa yeye ni lazima atoe chakula kila siku nusu kilo ya kile chakula anachokula mchana. We mchana wala chakula gani? Toa nusu kilo. Usitoe umekipika, atoa vile vile kibichi. Mimi na lazima toa unga azima. Mimi na lawali mchele gani? Pishori, toa pishori. Kitumbo, toa kitumbo. Mchele wa Mbeya, toa Mbeya. Vile ula wewe. Na hapa napenda kuna nukta muhimu nitanabaisha. Haifai kutoa fidia kabla ya tukio. Haifai kutanguliza. Yaani mathalan sisi tuna kafara ya kuapa yamini, si ndio? Mtu akiapa yamini kisha asifanye, wallahi leo nitaswali raka 100 usiku. Asiposwali lazima atoe kafara aliapa. Sasa yeye akasema wallahi leo nitaswali, kisha akatoa kafara kabla usiku haujaingia. Haifai. Asema na anatoa kabisa kafara in advance. Ngoja usiswali kisha ndio utafanya nini? Sasa wewe tumekwambia kwamba ikiwa huwezi kufunga utatoa kafara. Mimi najua Ramadhani yote sitofunga. Je, nafaa kutoa kabisa? Ngoja usifunge, ngoja ile siku ifike hukufunga ndio utoe, kwa sababu haija kulazimu mpaka ile siku ufanye nini? Mpaka ile siku ingie. Kwa sababu leo juma ngapi? Kesho juma ngapi? Mimi sasa hivi yani lazimu somo ya Jumatano mpaka ingie Jumatano. Sasa kwa nini mimi nitoe kafara ya Jumatano na somo haijanilazimu? Sijui mmenielewa? Sijui mmenielewa? Ngoja ile Jumatano ingie niambiwe funga, manake Jumatano ikiingia kama ile Jumatano akwambia Izudini funga. Mimi siwezi. Basi toa kafara. Lakini mimi natoa kafara, mimi sijaambiwa funga. Sasa lakini shida ustadhi kutoa kila siku, haina neno. Ngoja Ramadhani imalizike, ni deni utatoa. Sijui mmenifahamu? Ukitoa baada ya Ramadhani huna madhambi. Lakini ukitoa kabla ya Ramadhani au ukatoa Ramadhani ukatoa zote, kwa madhhabi, baadhi ya madhhabi ya wanazuoni haifai kutanguliza kafara au fidia. Mathalan, mtu hawezi kufunga Ramadhani. Je, aruhusiwa kustarehe na mke wake mchana Ramadhani? Haruhusiwi.
Akasema mimi bwana, ukilala na mkeo mchana wa Ramadhani, kwa sababu wewe huwezi kufunga, itakuwa ni kulisha maskini wangapi? Maskini wangapi? 60. Ukaita maskini 60 ukawagawanyia kabisa, kisha mwambie mke wako, hanjo bwana, tayari nimeshatoa kafara. Utatoa tena baadaye. Shati ulifanya lile jambo, kisha ndiyo kafara ije baada yake. Tena hii napenda kuambia sana wale ambao kwamba hawafai kufunga kwa ajili ya ugonjwa, sio wameruhusiwa kwa ajili ya safari. Ule msafiri afaa kulala na mkewe kwa sababu ameruhusiwa yeye, ni kama hana Ramadhani. Umefahamu? Yule afaa, lakini uzuri ni asifanye. Lakini lao msafiri akafanya kwa ajili ya tarakhusi, hana kafara yeye, lakini kulipa tu ile siku, hana kafara msafiri kwa ajili ya ile Ramadhani.